Sema nasi Bwana, sema na mioyo yetu, sema na, sema na, sema na mioyo yetu, sema na, sema na moyo wangu, sema na, sema na, sema na moyo wangu. Baba Mungu uliye mwaminifu, ni ombi letu e Bwana, watoto wako. Sema na watu wako Bwana, sema na Watanzania Jehova, sema na watu wote, watu wote walioko katika ulimwengu huu. Baba, ukaseme nao ukiwa na moyo unyenyekevu mbele za Bwana. Sogea tu mbele za Bwana, mwambie Mungu asante. Kuna wengi ambao walitamani kuiona siku ya leo. Kuna wengi ambao walitamani kuwa na nguvu kama ulizo nazo, lakini hawajapata neema hiyo, hawajapata kibali hicho. Wewe ni nani? Umempa nini Bwana? Hakuna ulichotoa mbele za Bwana. Mungu mwenyewe amekupigania, ni Mungu mwenyewe amekutetea. Adui hakulala usiku na mchana kutafuta maisha yako, kutafuta afya yako, kutafuta kuharibu moyo wako, lakini Bwana amekulinda. Una sababu ya kusogea mbele za Bwana na kumwambia Baba asante. Baba, ninasema asante. Asante kwa ajili ya mama yule, asante kwa ajili ya baba yule, asante kwa ajili ya kijana yule, asante kwa ajili ya huyo dada. Ninakushukuru kwa ajili yake e Bwana, kwa kuwa Mungu umemsaidia. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu akutakase. Tunasogea kwako e Mfalme, mahali ambapo Bwana tumekosea watoto wako, mahali ambapo Bwana tumefanya kinyume na kusudi lako. Tutakase watoto wako Bwana, tuoshe kwa damu yako, tusafishe kwa damu yako, tuoshe Bwana watoto wako. Sante Mungu uliye mwaminifu. Tazama wakati na muda huu watoto wako tunasogea kwako e Mfalme. Tunahitaji kufundishwa na wewe Roho Mtakatifu. Kaseme na kila mmoja mmoja sawa sana kusudi lako na mapenzi yako e Bwana. Tumia kama chombo chako e Bwana kunena yale ambayo Mungu umekusudia. Baba, ukafungue fahamu zao, kafungue fikra zao, kafungue mawazo yao. Fungua e Bwana, waweze Jehova ila Mungu le hai kusikia kile ambacho Bwana umekusudia wakisikie. Wewe Baba ukaseme nao kupitia jina lako takatifu lenye nguvu. Nikiamini wewe Baba unatenda, unafanya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nikiomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe hongera kwa ushindi ambao umeupata. Nataka nikwambie kuna watu ambao waliweka ratiba zao vizuri, wakaweka mambo yao vizuri, lakini kilichotokea hawajaweza kufanikisha hizo ratiba zote walizozipanga. Hawajafanikiwa kuiona siku ya leo. Lakini wewe ambao unapata neema ya kuiona siku kama hii, una sababu ya kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante. Kuna ujumbe ambao Roho Mtakatifu alinipa unaosema moyo wako ndio chaguo la Bwana. Tutaangalia sababu kwa nini tumeambiwa tulinde sana moyo kuliko yote tuyalindayo. Unajua kuna wakati wengine watu wameharibiwa mioyo yao mpaka imefika mahali hana hamu ya kuishi. Wakati huu wengine tunaomba Mungu atupe maisha marefu ili tuweze kufanya vitu ambavyo duniani havijawahi kufanywa, ili tuweze kufanya vitu ambavyo Mungu amekusudia tuvitende. Lakini kuna mwingine anawaza kujiua kwa sababu moyo umeharibiwa. Ameruhusu adui akaribu moyo wake kiasi ya kwamba imefika mahali moyo wake hautamani hata yeye kuutazama. Kama una mawazo hayo na wewe unanifuatilia hapa, hiyo kamba kaichome moto na hiyo sumu kaimwage chooni. Sababu ya kwanza kwa nini tunaambiwa tulinde sana moyo kuliko yote tunayoyalinda. Namba moja, moyo ndio kitovu cha maisha ya mwanadamu, au kwa lugha nyingine naweza kusema moyo ndio kiini cha maisha ya mwanadamu. Moyo wako ukiharibika hauna maisha. Ikifika mahali moyo wako hautamaniki, ujue maisha yako hayatamaniki vile vile.
Moyo kibibilia sio kusukuma damu tu. Moyo unajumuisha vitu vingi sana. Moyo ndio kiini cha fikra ya mwanadamu. Moyo ndio kiini cha hisia ya mwanadamu. Moyo ndio kiini cha maamuzi ya mwanadamu. Moyo ndio kiini cha imani ya mwanadamu. Inaanzia moyoni. Maamuzi ambayo unafanya kila wakati, jua ya kwamba yanaanzia katika ulimwengu wa roho, katika moyo. Ndio maana ukaambiwa ulinde sana huo moyo kuliko vitu vyote unavyovilinda. Sasa unakuja kushangaa watu imefika mahali wanalinda vitu vingine, mioyo yao wanaiacha iko hewani hewani, haina ulinzi wowote. Ujue ya kwamba shetani akifanikiwa kuataki moyo wako, maisha yako yameharibika. Vile unavyovilinda vimeharibika. Hauna uwezo wa kuvimaintain tena, hauna uwezo wa kuvicontrol tena. Ninaweza nikatolea mfano, mwanadamu akiharibika moyo, hata alikuwa anapata fedha nyingi sana kiasi gani, utakuja kushangaa fedha hiyo haifanyii maamuzi mazuri. Utakuja kushangaa fedha anayoipata haifanyi chochote cha maana katika ulimwengu, hata katika maisha yake mwenyewe haifanyi kazi yoyote. Na fedha anaipata kwa sababu gani? Moyo wake umeharibiwa. Wengine waelewi. Mathayo sura ya 15 mstari wa 18, neno la Mungu linasema hivi: bali vitokavyo vinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Kwamba vinavyotoka vinywani mwa watu vinatoka mioyoni mwao. Maana yake kile unachokitoa, unachokiongea kwa watu ndicho vilivyo katika moyo wako. Ukiona mtu anatukana, jua kwamba katika moyo wake amejaza matusi. Ukiona mtu anazini au anafanya uasherati, uzinzi, ujue moyoni mwake amejaza picha za wanawake, amejaza picha za mabinti warembo wa kila aina, wa design, wa maumbo yote, namba 8 flat, sijui nini. Yaani moyo wake ndio ulivyojaza. Kwa kila akitaka kuamua kufanya chochote kile, anaangukia kutongoza watoto wa watu. Kama ni binti, anaangukia kutamani wanaume wa watu, anaangukia tamaa ya wanaume. Ndio moyo wake ulivyojazwa. Kwenye page au kwenye mitandao ya kijamii nikapita sehemu nikaona ushuhuda mmoja. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anatafuta utajiri, akapewa sharti ya kwamba alale na wanawake 100 ili aweze kupata utajiri, na akapewa pepo la kumsaidia kumwongezea nguvu ya kufanya huo ujinga. Unafikiria hilo pepo lilikaa wapi? Lilikaa katika moyo wake, likaanza kucontrol, kusukuma tamaa na kusukuma uongo wa namna ya kudanganya watu au mabinti ili aweze kutembea nao kimapenzi. Lakini amekuja kudeclare mwenyewe, analaumu, analalamika kwa kile alichokifanya. Ameshafanikiwa sasa, ameshalala na wanawake 100, na anasema hadi makanisani amelala na wanawake 50 ambao hajaokoka, na amefanikiwa kulala na mabinti 50 ambao wanajiita walokole. Kwa nini nasema wanajiita walokole? Hawajaokoka sawa sawa. Na ukumbuke kwamba alikuwa anatumia gharama. Binti wa kanisani alikuwa anatumia milioni 1 kwa kila binti, kwa kumuhonga, kwa kumdanganya, milioni 1. Lakini wa mtaani sio alikuwa anatumia laki ngapi? Sijui 100,000, sijui laki ngapi. Kwa sababu anasemaje, watu ambao wanaenda makanisani au wameokoka, wana damu yao ni ya thamani au nafsi zao ni za thamani sana, kwa sababu wanakuwa hawajatumika au hawajajirahisisha. Ni kwa nini natolea mfano huo au ushuhuda huo? Moyo ukijaa kitu kiovu, uwe na uhakika ya kwamba huo uovu lazima utatekelezwa tu. Moyo unaweza ukapokea kila kitu kulingana na wewe jinsi ambavyo umeamua kuruhusu kupokea. Ndio maana kuna wenzetu wanasema kula nyama fulani ni najisi, Alafu huyo mtu anatukana, huyo mtu anazini, huyo mtu anasengenya, bila kujua ya kwamba kila anachokitukana au anachotukana huo ndo unajisi. Unajisi hauji kwa kile kinachoingia katika kinywa. Yesu akawafafanulia wanafunzi wake. Nataka nikuonyesha kwamba moyo ndio kitovu cha maisha ya mwanadamu. Ukiona mwanadamu amefanya maamuzi fulani, iwe magumu, iwe mazuri, iwe ni mabaya, ujue yameanzia moyoni mwake. Yamekaa, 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 amefika mahali sasa yamejaa, ameshindwa kuvumilia kukaa nayo, anaamua kuyatapika. Ninaweza nikatolea mfano. Mfano wewe ukijaa neno la Mungu katika moyo wako, likajaa kila siku, unalijaza, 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 uwe na uhakika hautakaa ukatulia kutokufanya kazi ya Mungu. Utakuwa unasukumwa kufanya yale yaliyojaa ndani ya moyo wako. Utakuwa huoni aibu, huoni mashaka. Wewe unafikiria kwa nini mtu anapata ujasiri wa kutembea na mke wa mtu? Yaani ndio aliyoyajaza katika moyo wake, imefika mahali moyo hauna uwezo wa kustahimili tena kuficha, yaani aibu anakosa, anaamua kumfesi mke wa mtu na kumtongoza na kwenda naye sijui wapi, kwa sababu ya yale ambayo ameyajaza ndani ya moyo wake. Sasa unaweza ukajiuliza ni mambo gani ambayo umeyajaza katika moyo wako?